Shemeji, mimi nikiangalia katika utaalamu wangu hamna kitu chochote kile kinachokusumbua ndani ya mwili wako. Kwamba kwa mimi nilivyoangalia nikisema binadamu nitakuwa nakuongopea.
Mimi nashukuru shemeji yangu kama hamna tatizo. Lakini kuna hali fulani inanitokea na wasiwasi. Muda mwingine miguu inaniuma, maziwa yanatoka. Inaweza ikawa sio tatizo kweli?
Hiyo haiwezi kuleta shida. Labda hilo tatizo ni la upande wa pili.
Hospitali. Shemeji yangu.
Sawa. Basi labda nikugee dawa kidogo, imradi uweze ukaenda ukatumie siku mbili tatu, imradi kusogeza sogeza siku.
Haina shida shemeji yangu.
Mke wangu, hebu lete dawa ile kwa kwenye chungu hapo, ishike mkono nje nayo. Ni kweli shemeji, unajua binadamu pasipo kuangalia nao upande wa pili, binadamu nao wanaangalia hapo hapo kwa jicho la pili.
Ni kweli shemeji, isitoshe nimehangaika sana. Yaani nikipata huyu mtoto sijui hata itakuwaje.
Mungu atakujalia inshallah.
Amina, amina shemeji yangu. Asante shemeji yangu. Sasa hii unatumiaje?
Hiyo matumizi yake unaichukua unaichemsha.
Ndio.
Kisha unachukua unapaka unashusha kwenda chini.
Ya moto. Mwili mzima.
Mwili mzima.
Aya, shemeji yangu asante. Sasa ngoja niache japo kisadaka.
Wala haina shida shemeji yangu.
Shemeji.
Wala haina shida.
Umenisaidia sana najua.
Ni kweli najua nimekusaidia, ila wala hamna tatizo lolote lile.
Jamani, kwa nini sasa?
Mimi Mwenyezi Mungu anataka.
Aya, shemeji yangu kama ndio hivyo na mimi naomba tu niseme asante.
Haya basi inshallah.
Acha mimi niende.
Haya, na mimi ngoja niendelee tu na kazi zangu za hapa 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 na pale nini.
Aya, shemeji sipite hata kwa mke mwenzangu.
Haya. Haya.
Ngoja nimwahi huyo nduguyo.
Haya.
Aya, shemeji yangu kazi njema.
Haya. Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje mto ule? Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje mto ule? E mwanajini njoo, utaweza we mwanajini njoo, utaweza we mwanajini njoo, utaweza. Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje?
Unajua nafurahi sana kila ninapokuwa na wewe. Unajua nini? Umeumbwa vizuri sana. Nakupenda. Leo natamani unipe jibu lako la ndio kwa hiki nitakachokwambia. Hebu niruhusu kuongea.
Yeah, natamani kusikia hiyo.
Wow. Okay. Natamani na ni like yangu, ni tamaa yangu eh? Katika siku za karibuni nimtume mshenga aje kwenu na barua. Je, hilo nalo?
Wow.
Ah?
Kabla sijakubali, ila naomba tu nikushukuru. Nakupenda Petro. Alafu wewe ni mwanamume ambaye umeonyesha uaminifu kwangu. Sina kipingamizi chochote juu yako. Wewe mwenyewe Petro unajua jinsi ninavyokupenda sana. Kwa hiyo nimelizia katika ombi lako ambalo umeliombea. Nimekuona ni mwanamume mwaminifu sana. Asante pia, karibu nyumbani kwetu.
Wow. Najihisi kupaa. Unajua sijawahi kuambiwa hivi mwanzo, na wewe ndo mtu wangu wa kwanza, kwa hiyo nilijisikia furaha sana. Nakupenda. Ha?
Nakupenda pia.
Ah. Hello. Mambo?
Safi, vipi?
Poa. Unajua ni bonge la pisi. Ni mpaka nimekuelewa yani. Unajua ni mzuri sana. Nimevutiwa sana na wewe. Subiri basi, mbona hivyo? Kwa upendi mimi ninavyoongea au? Sikia, mimi nimekuelewa kinyama. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi nimekuelewa. Kwa unaondoka au sio? Sema haina noma, tutaonana tu. Si nisharudi bwana, nitakupata tu. Wadada wazuri kama nyinyi Mkiwa kwenye sekta zetu zile da inakuwa vizuri sana.
No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Mjomba. Hodi.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Hodi. Mjomba. Mjomba.
Vipi Sanze?
Safi, shikamoo.
Marahaba bwana. Vipi habari ya mjini?
Mjini ni kuzuri kabisa.
Vipi na dada?
Dadako bwana jambo. Nimemwacha kule yupo, anakusalimia sana mjomba.
Yaani mkongo umekuwa, yaani umekuwa kweli kweli.
Kweli mjomba?
Umekuwa sana.
Karibu sana bwana. Asante mjomba wangu.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Masomo vipi lakini? Bwana mjomba, nashukuru. Nashukuru Mungu. Karibu sana.
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Asante.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi
Naam. Jamani, nikajua haupo.
Nipo naenda wapi? Mbona unarusha roho?
atakukubali?
Kwa nini?
Mimi nilizani nakutana hata na kazoka au nakimbizwa.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Hamna bwana, za hapa.
Salama wewe na mambo yako. Haya, za utokako.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Huko nashukuru Mungu. Salama. Nimekutana na shemeji, kaniambia sina tatizo. Tatizo madogo madogo ni ya upande wa pili.
Ya upande wa pili? Upande gani tena?
Ana maana hospitali.
Basi mimi nilifikiri tena kuna mengine. Kama ni hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni hospitali.
Na ndio maana mimi nikaamua nikuruhusu uende kule kwa ndugu yangu yule, angalia angalia, maana kuna vijicho.
Ndio. Ni kweli.
Amekupiga shilingi ngapi?
Hajachukua hata hela.
We.
Nashukuru Mungu, kasema tu kanisaidia shemeji yake.
Nashukuru sana kwa kweli, Mungu amjalie. Itabidi tumwangalie kwa jicho la tatu.
Lakini mume wangu, wakati narudi nilikutana na kijana mmoja hivi. Sijamuelewa.
Hujamuelewa kivipi?
Sijamuelewa yani lengo lake. Maana mimi nilikuwa nikipita hivi na yeye anapita hivi, nikipita hivi alikuwa anazuia njia.
Unavomwangalia wewe kijana ni mwenyeji mwenyeji katika kijiji hiki?
Hapana. Sijai kumuona kabisa, yani ni mgeni nice.
Hao ndio watakuacha wenyewe hao. Achana naye mke wako. Unajua umechoka. Karibu na kupumzika.
Nimechoka kweli yani.
Naye karibu pumzika bwana.
Mke wangu. Habari za saizi?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Ndio. Choka.
Oh.
Afu njaa inaniuma sana. Yaani hapa naomba uniandalie chakula tu kwanza nile, kama kukoga hata baadaye.
Hivyo mwanaume, mbona unalawama sana? Wewe unahisi hapa kuna boya yako au kwa sababu umetoa mahali nyumbani kwetu?
Jamani. Kusema chakula tu mke wangu. Nikamwambia nani mimi tena?
Bwana, usinichoshe, usinisumbue. Hivyo unafikiri hapa kuna boya? Umenikuta nafua, niache kufua ninyanyuke nikakupea chakula ule. Wewe huwezi kuingia ndani kutoa chakula ukala. Eh? Nitoke hapa nikakupe chakula, nirudi tena hapa niname niendelee kufua, nitoke hapa nikaanike, nitoke hapa nifate maji. Wewe umekaa tu hapo, usiingie ukachukua chakula ukala.
Basi mke wangu, mimi najua wewe hauna gadogo hata siku moja. Yaani kukuambia kuhusu chakula tu mumeo njaa inamuuma shida. Basi usijali wala.
Tusichoshane tena, usinichoshe kabisa.
Tena usinichanganye kabisa, usinichoshe akili yangu sasa hivi. Kama huwezi kupakua ukala, acha hapo hapo.
Basi malkia. Basi malkia wangu, mimi najua wewe unaga dogo hata kidogo. Jamani. Wangu wewe. Lakini basi mke wangu, mimi najua wewe kwa nongwa. Hatari.
Ndio bwana Sanze. Bwana da, kitambo.
Da, ni kweli muda sana.
Karibu sana bwana Sanze. Jisikie kama uko nyumbani kwa sababu muda mrefu na sasa hivi kwa sababu umekuja mambo na imani yatanoga.
Bwana, nimekaribia ndugu yangu, tuko pamoja.
Karibu sana.
Asante. Mambo yanaendaje lakini hapa kijijini?
Hapa kijijini bwana ni kama unavyoona.
Ndio.
Ngoma nagwa. Ukame ukame.
Ni muda kidogo.
Kitambo unajua Sanze, mjini ni pazuri sana. Sema sisi tunang'ang'ania tu kukaa mashambani huko, lakini mjini bana kuna siri yake nzito.
Bwana, mimi nimerudi lakini kuna baadhi ya vitu nimekuja kusimamia hapa kijijini. Unajua bi mkubwa alikuwa amenunua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nimekuja kuyasimamia. Muda ukifika nitarudi tena mjini.
Unaondoka tena?
Lazima niondoke. Na kama unavyojua bado nasoma, kwa hiyo nimebakiza mwaka mmoja pia kumaliza chuo.
Da, hilo ni jambo jema, lakini huwa unatutesa sisi maswaiba yako au sababu unajua kabisa Sanze, mimi naye nitangia kipindi kile pale mzee, tunamfukuzia yule yule mtoto yule, pale. Sio kinyonge. Sema nini ujue?
Ndio.
Katika maisha usiangalie sana sehemu moja. Inatakiwa kama uko mjini basi wewe pambana tu na hali ya huko mjini na shule pia usinani, kwa sababu sisi tukiamka asubuhi shamba, shamba na sisi.
Lakini si ulikimbia shule mwenyewe?
Fimbo mzee. Fimbo mimi katika maisha yangu naogopaga sana fimbo.
Hivi vipi Kiswadu yupo?
Kiswadu bwana yupo. Kiswadu yupo. Kwa hiyo nataka uniambie hujaonana naye?
Hapana, bado sijaonana naye.
Du, wewe unazingua.
Kweli tena?
Waswahili wanakwambia chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako mzee. Kiswadu yupo. Tena Kiswadu anapendeza. Kila mtoto yule anapozidi kukua, anazidi kunawili.
We.
We.
Unataka kuniambia amebadilika sana?
Sanze. Kulale, wewe chelewa. Wewe chelewa.
Ngoja nifanye mchakato nione naye.
Wewe onana naye mzee. Wewe onana naye mapema.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Kizigo.
Eh?
Unaitwa kama usikii, masikio yako yamekapamba.
Niambie mke wangu.
Mimi natoka naenda kisimani.
Ah.
Eh.
Sawa sawa. Ila kuna jambo nilisahau kukwambia.
Jambo gani tena?
Nimesikia mpwa wake Mwifuzi Sanze amerudi.
Sanze amerudi?
Eh, Sanze amerudi. Mbona umestuka lakini?
Hamna. Nimeuliza. Kwani vibaya kuuliza?
Hujafanya kosa. Sasa ujio wake yule bwana amekuja na pesa. Kama vile nilivyokuambia kipindi kile kwamba yale mashamba yale wazee wale. Sasa amekuja na pesa ili awalipe. Kwa hivyo sisi madalali leo tunakuwa watamu. Na ninachoamini kabisa leo tutakula nyama. Tutakula nyama mapochopocho.
Unapenda hayo mambo hayo, nyama.
Ndio.
Haya, basi ngoja mimi niwahi kisimani.
Haya, wai mke wangu jamani. Wai eh.
Poa.
Nenda salama basi rafiki yangu. Basi hivyo. Unikumbuke.
Ah!
Nilikuta na bonge la furaha. Hey.
Wewe. Wewe Kiswadu.
Siamini. Yaani sijaamini kabisa yani.
Kiswadu.
Mama.
Vipi tena? Mwanangu unachanganyikiwa?
Salama. Hapana mamangu.
Sasa mbona unacheka peke yako mpaka unanistua huko ndani?
Mama, sijachanganyikiwa.
Ila
Ila mama, kuna jambo la heri mamangu.
jambo gani tena mwanangu?
Nilikuwa nikikaa na kuifikiria sana hii aibu itaisha lini hapa kijijini nilionayo mwanao. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa aibu inatuondoka. Siku si nyingi utapokea wageni hapa nyumbani.
Wageni?
Ndiyo mama.
Wageni gani?
Nataka kuolewa binti yako.
Kuolewa?
Ndiyo mama.
Wow. Ah, asante Mungu. Ah, alhamdulillah. Hongera sana mwanangu. Hongera mama.
Asante mama.
Aya, endelea na kazi, mimi niko ndani.
Ngoja nimalizie malizie kuosha hivi vyombo hapa.
Haya mwanangu.
Matatu.
Oh. Karibu mwanangu.
Sasa mwanamke mazingira jamani.
Au upendi?
Kwani nisipende bwana? Nimependa hiyo.
Vipi za huko?
Ah, soko salama, sijui za hapa.
Hapa nzuri japo sio sana.
Sana. Kwa nini?
Ni yule kijana mume wangu.
Kijana gani?
Yule mpwa wake na Mwafyusi.
Amefanya nini tena?
Alikuja hapa kipindi haupo.
Na anasemaje?
Anacha kusema. Yaani mimi hata sijawahi kumuelewa yule kijana kwa kweli mume wangu.
Mimi nasema labda kitu kimoja, wewe achana naye. Afu kwanza yule ni bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo asikusumbue, wewe achana naye. Mimi nitalifanyia kazi hilo swala.
Sasa mume wangu niachane naye wakati mtu anakuja haupo au mpaka nipate matatizo ndio utaamini.
Labda nakwambia kitu kimoja. Na yeye kwa sababu kashajiona kabisa kama yeye ni bwana mdogo na ndio maana anavizia kipindi mimi sipo, yeye ndo anakuja. Kama yeye mwanaume kweli avizie mimi nipo ndo aje. Na ndio maana nimekwambia kwa sababu yule bwana mdogo hawezi kusumbua. Achana naye tu. Eh? Kwani wewe uniamini mimi mmeo? Mimi si ndio kifungo?
Ndio.
Sasa mimi nitamfunga. Kama sio kumfunga jela, nitamfunga hata haja. Atakuwa hendi aje.
Yaani unaita masiara wakati mtu haya.
Mimi nakwambia kweli, mimi ile swala wewe niachie mimi. Kwa nini mtoto watu unyonge, ukonde, eh? Hata mimi nataka mwanangu akitoka awe na afya nzuri kama dada yake Tatu. Sasa mtoto anatoka kwa kunyongea kutokana na nini na kufikiria mpuzi huyo. Ah, sasa hiyo niachie mimi, nitalifanyia kazi mke wangu. Sasa bibie. Na kingine vipi wewe? Maana naona kidogo tumboni wanasumbua. Kuna chochote kweli? Eh?
Wewe tena nisiandae upate sababu ya kutoka huko?
Nitoke wapi na wewe? Na hapa mimi nikifika nimefika, nitoke niende wapi jamani?
Mimi tena na wewe? Nakujua mambo ya miloko kwa vizuri.
Haya, haraka haraka tena.
Haya mume wangu.
Haraka haraka.
Haya.
Yaani nimetoka mbio. Kila nikutoka unasema jamani cha kwanza iko sema ndio na maneno.
No, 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 no.
Walivyo na hivyo. Ah, hapa sema sana.
Haya babangu wewe.
Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha
Swadu
Oh.
kichochoro.
vipi?
Safi, mambo Kinguru.
Safi, uko poa?
Niko poa mzima.
Mzima, mambo wasemaje?
Safi, leta habari.
Naona maji haya.
Shida hizi za kijijini ndio tunapambana nazo.
Tumeshazizoea lakini.
Ni kweli, ni kweli.
Ha, hivi una habari gani hapa kijijini kwetu?
Hapana.
Sina habari yoyote.
Kiswadu, unasema kweli au?
Sema kweli, kwani nishakukutania?
Du. Ah, labda nikupe kidogo udambu udambu. Haya, huyu mwenzako sikarudi huyu.
Mwenzangu nani tena?
Sanze.
Sanze karudi?
Ndio.
Hapana, mimi sijui kama Sanze karudi unajua.
Haya ndio hivyo. Sanze karudi. Yuko pale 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 tu kwa siku zote kwa mjomba wake.
Hata siamini unachoniambia.
Basi wewe amini sasa.
Najikuta moyo wangu una faraja sana.
Naelewa.
Yaani.
Basi amigo yangu ache nielekee kwanza shambani kwangu nikaangalie kwanza alafu tutaonana baadaye.
Haya poa, ngoja mimi niende kwenye maji kwanza.
Ah, poa.
Haya.
Haya.
No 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 no. Yeah. Wesanze. She. No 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. She. No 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 no.
Ah.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Safi. Kama.
Marhaba, leta habari.
Safi, kwema.
Ah, safi.
Vipi, unaelekea wapi?
Nimetoka zangu mihangaikoni hivyo narejea nyumbani.
Aha.
Eh, bwana.
Ah, samani brother. Ah, shemeji yupo nyumbani?
Shemeji yako nilimwacha nyumbani, nadhani yupo.
Ah, samani, kuna jambo nahitaji nikueleze kidogo.
Ndio.
Nimemkuta shemeji kwenye mazingira tatanishi kidogo na yule kijana kwa Mwifusi pale, lakini picha niliyoiona kidogo na warakini
Umemkuta wapi?
njiani pale.
Ah, lakini ondoa shaka. Yule kijana na yule pale umemuona mtu mzima. Nafikiri wale watafanya nini wale?
Sijui, inawezekana pia.
Wala usijali. Lakini nikuondoe shaka.
Ah, poa.
Nitalifanyia kazi.
Basi poa bro.
Au si?
Poa.
Haya bwana.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Ipata ya jambo siende kwa waganga, kwanza omba Mungu akusaidie. Wanaume tumeumbwa oh, kizi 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 kizigo kizi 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 pam pa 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 pam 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 pam.
Acha mume wangu. Naona umenisaidia kuosha vyombo. Unaimba toka kule kote nakusikia wewe.
Nimetoka wapi?
Maswali gani ya kuniuliza? Kwa hiyo mimi sina marafiki pa mtaani.
Kwanza
Kazi yangu kukaa hapa. Mimi ndo zindiko la nyumba yako.
lakini nimekuja muda mwingi sana, mke wangu sijakukuta. Kwa hiyo nina haki ya kukuuliza mke wangu.
Una haki kuniuliza. Sasa ndo nimerudi sasa umeniona?
Alafu vile vile nimepata taarifa kutoka kwa watu wamekukuta sehemu ambazo hazistahili kabisa. Tena na watoto wadogo wadogo kabisa. Wananidhalilisha mke wangu.
We ishia hapo hapo. Hivi mwanaume kabisa una akili zako timamu. Eti unanidhalilisha. Nimesikia maneno huko. Kabisa mwanaume ana akili zake timamu anaweza kuongea maneno kama hayo. Kwa maana hiyo wale unawasikiliza ni bora kuliko mimi, si ndivyo?
Lakini nina haki.
Na kuzalilisha.
Lakini naumia.
Usinichefue wewe. Tena usinitibue. Mimi sio ng'ombe hapa kusema umezungusha zizi hapa kutoka paka niongozwe na fimbo. Nikijisikia kutoka natoka. Nimejisikia kukaa nakaa. Usinichanganye. Tena usitaki kunitibua kabisa. Nitaondoka hapa. Nikuache kibanda chako niondoke zangu kwetu. Sijatoka chini ya mti mimi.
Tusifikie huko lakini.
Yaani wewe unatoka mimi nikae. Wewe unatoka mimi nimekaa tu hapa.
Na wewe basi utaniwi jamani.
Utani gani unautania mimi?
Sasa ng'ombe kidogo tu unataka kuondoka?
Wewe nimesikia ni usinichanganye. Nitachukua vitu vangu nitaondoka zangu mimi.
Hapana, usiondoke bwana.
Nikuache na kibanda chako hapo, usinichanganye mimi.
Mimi najua kwanza, mimi najua wale waongo. Umesikia? Usifanye hivyo nini. Karibu mke wangu. Unajua wewe angalia mimi ninavyokupenda. Nimeosha vyombo kama kawaida yangu, eh. Na vile vile leo napika mimi.
Wewe. Heri
Acha basi bwana. Je, na wewe jamani? Waongo kishenzi, mimi nawajua wanataka wao.
Wewe ni kere, nitaondoka hapa nitakuacha.
Basi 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 kukeli. Mimi ninachofahamu wao watakugombanisha na hawafanikiwi, unajua?
No, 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 no.
Ndugu yangu Mwafiusi, nishakuvunjia heshima hata siku moja?
Hapana.
Sasa kuna jambo litatuvunjisha heshima.
Hapana. Unamaanisha nini unavyozungumza?
Namaanisha huyu mpwa wako Sanze atatuvunjisha heshima.
Kafanyaje sasa?
Sanze wa kumtongoza mke wangu mimi. Na hali anajua kabisa mimi na yeye ni marafiki, mimi kama mjomba wake. Sanze anamtongoza mke wangu mimi.
Bwana Kifungo, wewe ndio unanivunjia heshima mimi. Sawa? Yaani mke wako vile alivyo, Sanze amtongoze mke wako? Kweli inakuja akilini? Mimi umekuja hapa nikajua unaongea mambo ya maana, unaniambia ulikuwa unakuja nyumbani kwangu unajua unaleta mambo ya maana. Wewe kweli ndio jambo la kuniambia hilo kweli Bwana Kifungo? Eh? Ina maana Sanze hajui kwamba mke wako ana mimba? Tumbo lote lile mke wako atongozwe na Sanze kweli?
Ndiyo, mke wangu ana mimba, sijakataa. Lakini ninachokuambia mimi nimeshafanya uchunguzi wa kina na nimebaini kwamba Sanze anamtongoza mke wangu mimi. Na nikasema ili nisichukue hatua nyingine labda za kumwadhibu na kufanya masuala mengine, nikaona kwa sababu mimi mkubwa na wewe ni mkubwa, ni marafiki, nikaona bora nije tukae mimi na wewe tuongee, mimi na wewe tuyamalize.
Mimi na wewe tutakaa tuzungumze nini? Baada ya kuzungumza maendeleo ya kijiji hiki tuanze kuzungumza upumbavu kama huo. Kweli wewe inakuingia akilini kweli tumbo lilivyokuwa la mke wako, tumbo mimba mikubwa kabisa ya leo ya kesho, Sanze akamtongoza? Ina maana mke wangu mimi haoni.
Ina maana mimi najua kweli mke wangu ni mjamzito. Ina maana wewe unaliwekea wenzio hili swala. Si ndio maana yake?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huo unaoleta wewe ni wivu. Na kitu ambacho kinawasumbua wana kijiji hiki ni umaskini.
Nini?
Umaskini. Kijiji hiki ni watu maskini. Yaani mmemwona mjomba wangu amekuja, anapendeza, mkimwona yuko katika muonekano mzuri, anavaa vizuri, ana nguo nzuri, ana simu kubwa, kila akitembea anapiga muziki. Baada ya kufurahia analeta maendeleo ya kijiji, mnakuja kumshambulia na maneno ya kijinga. Kwani mmekosa vitu vya kufanya ndio mnakuja kuniambia sababu kama hiyo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hayo maendeleo ndio kama unaona mfundisha maendeleo kuja kuchukua haki za watu, mimi nasemaje? Sitakuja tena kwako. Sitalileta tena hili. Na hatua nitakayojchukua hakuna kulaumiana. Kama nitanyanyua tena mguu huu uje kwako, labda Mungu aveta apige mswaki, sitakuja tena.
Nishakwambia. Ila jambo lote litakalomkuta mpwa wako, sitaki tena vikao kwa sababu sisi tuongee sisi na nini, sina habari hiyo. Mimi nishakwambia.
Msikize nikwambie kitu kimoja. Hizo unazonipiga mimi wewe ni biti. Wewe unanitisha mimi. Wewe nenda bwana.
Wewe unanitisha ila nakwambiaje nitachokifanya ndio utajua mimi siji tena kwako.
Hivi kifungo mimi nilikuwa najua una akili, kumbe huna akili.
Wewe ndio akili huna, wewe unanichekea hiyo. Wewe furahi wewe ujinga, lakini mimi si.
Wewe kumbe huna akili. Mimi naona mtu mzima. Huo ni wivu. Huo ni wivu.
Akili huna wewe.
Wewe mbwa nini wewe? Wewe una mbwa wangu mimi hajatongoza mke wako. Ana nini mke wako wewe? Tumbo ndi wale wa kesho. Mbona mnaonea wivu? Alafu unamtisha nani? Wewe unawajua waganga wewe? Wewe unanitisha kuna mganga hapa, hata ni mganga wote anaweza kanitisha mimi? Mimi nawajua wataalamu kutoka huko na huko.
Wesanze nyumbani kwetu umezua balaa.
Kuna mganga anaitwa Sadi.
Wesanze wewe wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Anajua kuadjust mpaka basi mbwa wewe. Shenzi wewe.
Mchana kutonegesha.
Bwana.
Ndio.
Bwana Zoeli. Acha bwana mimi niende.
Haya. Karibu sana.
Hamna shida. Bwana Kefa.
Karibu sana. Naam. Karibu sana.
Bwana mimi naenda.
Karibu sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana. Karibu jisikia kama upo nyumbani bwana. Karibu sana.
Hamna shida kaka. Marhaba. Bwana.
Haya bwana.
Asante.
Bwana sasa. Bwana, kwa kweli ni jambo la heri.
Ni kweli kaka.
Jambo la heri ndugu yangu.
Ndio.
Sijawahi kupokea ujumbe kama huu.
Kaka, Mungu akatuona. Yaani jambo kama hili hapa kijijini kwetu limekuwa adimu sana.
Ni kweli, na mimi bado tuendelee kumwomba Mungu ili jambo litimie.
Na nadhani binti yetu sasa huu ndo wakati wake.
Mwanangu akipata nyumba yake. Hey, yani mimi mwenyewe sitoamini.
Asante Mungu.
Sitoamini.
Kiswadu, vipi? Mbona mvuta mbio mbio hivyo afu wageni hata hawajaondoka? Kuna nini?
Mama, najua haupendi kuniona mimi nikiingia kwenye ndoa ambayo haina amani. Na mimi sipendi kuingia kwenye ndoa ambayo sina faraja nayo moyoni mwangu. Nilikubali kuolewa na Petro kuepukana na aibu ya kijijini mamangu. Nilikuwa najiona mimi ni mwanamke nilikuwa sina bahati kabisa. Hivyo basi, siko tayari kuolewa na Petro kwa sababu yule nimpendaye amesharudi.
Mwenyewe ndio ulikuja ukaniambia umepata mchumba na siku si nyingi utapokea wageni. Na hakuna ile kulazimisha kuolewa.
Ndio hivyo mama. Naomba umwambie baba kuwa siko tayari. Na yule nimpendaye ameshafika kwa muda mwafaka.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Naomba arejeshe barua yangu.
Mwanangu,
Wesanze wewe wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
haina shida. Kama hujampenda usilazimishe moyo. Na usiitake ndoa ambayo haina faida kwako.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Kama unaona huyu ni sahihi kwako, basi sawa. Mungu akutangulie.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako
Vipi, mbona umeshika majani?
Hii ni dawa.
Sanze.
Dawa?
Ndiyo.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako
Inamaanisha wewe unaumwa?
Hapana, nyumbani kuna mgonjwa inabidi tumhudumie.
Sanze. Wesanze nyumbani kwetu umezua balaa.
Okay, tuachane na hayo. Sasa ndio jina langu.
Wesanze wewe wewe
Unaitwa nani?
Naitwa Linda.
umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Of course ni mwanamke mzuri sana.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Nataka nikutoe hapa kijijini nikupeleke mbele huko. Unajua muonekano ambao wewe unao ni mzuri sana, ila umevaa nguo mbaya, hujapendeza. Ushanielewa? Mimi nikikutoa hapa utapendeza sana.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Yaani ukirudi hapa kila mtu atakutamani. Ushanielewa?
Haitowezekana.
Kwa nini?
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Haiwezekani, tulishakwambia kijana, haitowezekana.
Sanze nyumbani kwetu umezua balaa.
Mbona unakutana tu na watu njiani unaanza kuongea maneno yako ambayo hayaeleweki? Kuwa makini,
Wesanze
Sikia
miji ya watu
wewe
basi,
wewe.
wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
sikia basi, mbona unakuwa hivyo? Mbona mwenyewe tuliobaki ndo sisi bwana.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe umegombanisha wengi, Umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Mwacheka nini sasa?
Ah, baby.
Yeah.
Kwa unafanya yote?
Nafanya yote kwa sababu nakupenda sana.
You love so much.
Good. Haya, nipa nikuletea huyu.
Mbona ibeba kijiko?
Nimesahau nitoka haraka haraka. Ila sinione. Maana yupo nyumbani yule mzee.
Ah, yule bwege?
Hamuogopi?
Hapana.
Haya, natumia mkono wangu kukulisha au uamini?
Hapana, nakuamini.
Kweli.
Nisipokuamini wewe nitamwamini nani?
Kwa unacheka nini? Mbona chumvi nyingi?
Hapana, chakula kitamu. Umepika mwenyewe?
Atapika nani sasa yule mzee?
Ah, yule bwege.
Shauri yako atakupiga.
Hawezi.
Muogope mbavu hiyo.
Sasa katika maisha yangu sijawahi kumwogopa mtu. Kweli nakwambia.
Unajiamini?
Sana.
Kula, punguza maneno. Maneno kaa kanda.
Bebe. Hivi kwa nini usinge nikusomea terminology?
Hiyo ni tayari tosha.
Eti? Maana unajua kupika chakula kitamu mpaka nasikia raha. Kweli tena.
Aya, kula. Maana unaongea.
Alafu bibi, mimi haraka haraka.
Ah, utakabwa bwana.
Alafu kwa nini umesema maji ya kunywa?
Sanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi,
Sina, nimeondoka haraka haraka.
Ah, sawa.
Nikuchukulia
umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Hapana, inatosha. Asante.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili.
Hiki kilichobaki tutakula wote baadaye.
Inaonyesha binti hajakupenda kabisa, na ndio maana amekutia aibu kubwa. Na inavyoonekana kuna mtu ambaye anampenda kweli na sio wewe. Nakushauri ndugu yangu, ungeendelea tu kufanya kazi zako, achana naye kabisa, utampata mtu aliye sahihi kwako.
Kiukweli nahuzunika sana, maana naona kama shetani ameingilia mipango yangu. Hata sijui kwa nini yametokea haya, na sijui pia nitaificha wapi sura yangu.
Petro, hakuna binadamu ambaye hapitii matatizo. Haya ni majaribu na yatapita tu. Cha kukushauri, achana naye kabisa. Fanya tu mambo yako, na Muombe sana Mungu.
Asante mshenga wangu. Sawa. Lakini naomba nikuombe radhi kwa kukusumbua na kukuaibisha. Maana nimekutia aibu. Nimekutia aibu. Na hata sijui moyoni mwako utakuwa unafikiria nini.
Usijali. Utu uzima dawa. Nimeshapitia mambo mengi sana kama haya. Wala wewe Petro sio wa kwanza. Petro.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Naomba tu nafasi.
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Bwana Mesius, unajua mimi na wewe hatujawahi kugombana hata siku moja, na wala hatujawahi kukwazana, ila huyu mpwa wako atakuja kutugombanisha.
Umegombanisha wengi, umeachanisha.
Nimegundua anatembea na mke wangu, na mimi nampenda sana mke wangu, ndio maana nikaona sio mbaya nije ndugu yangu nikwambie, umwambie aachane na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Mke anauma sana.
Bwana Kizigo, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Umekuja nyumbani kwangu nikajua umeleta mambo ya maana, tunaweza tukakaa tukazungumza labda maendeleo ya kijiji hiki. Wewe unakuja kuniongelea upumbavu kama huo?
Huu pumbavu.
Yaani kweli Sanze ndio kutembea na mke wako wewe? Mke wako ana sifa mbaya hapa kijijini, asiyejua nani? Labda mke wako ndo anamtaka mpo wangu. Unajua ndugu yangu mimi nakuheshimu sana. Yaani natakiwa uje hapa tumekaa tunazungumza vitu vizuri kwamba maendeleo hapa kijijini tunafanyaje tunafanya. Wewe unakuja kuniambia habari za Sanze? Kwani huyu mtoto kawafanya nini hapa kijijini? Kawafanya nini?
Mimi ni mara ngapi nishakuja kukwambia masuala ya mpwa wako. Ukiona nakwambia jambo kama hili, ujue nimeliona.
Bwana we, hebu naomba usimkaribishe ibilisi wakati wa amani bwana. Sawa? Mbona mna wivu sana nyie? Mpongo amekuja hapa labda mnamuona na muonekano mzuri, anapendeza, anawafanya vijana hapa kijijini waone maendeleo yake.
Maendeleo ni kutuharibia familia zetu, si ndio?
Bwana mimi nakuheshimu bwana. Sawa? Mimi nakuheshimu sana bwana. Naomba usikaribishe ibilisi kwenye nyumba yangu. Hebu naomba uondoke nyumbani kwangu. Sawa? Naomba uondoke nyumbani kwangu bwana. Hebu toka bwana.
Sawa, mimi kwa sababu sikuja kwa shari, mimi naondoka.
Hebu toka nyumbani kwangu bwana.
Lakini ninachokishangaa kitu kimoja, yani wewe uko pamoja na mpwa wako anapotuharibia sisi watu zetu, si ndio?
Kizigo nakuheshimu.
Mimi naenda zangu.
Toka bwana.
Sawa.
Wewe vipi bwana?
Lakini elewa kitu kimoja. Kama yeye anajifanya mwanaume, basi nitamuonyeshia wanaume.
Wewe nani? Wewe nani Kizigo, una nini wewe? Acha kunitisha mimi.
Yule ni mke na yule mke anaumwa sana.
Toka bwana.
Sawa.
Toka.
Lakini nitamfanyia kitu kibaya.
Toka.
Sawa.
Wewe unakuja kuongea mambo ya kipuzi nyumbani kwangu bwana. Tena nikwambie kitu kimoja Kizigo. Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Katika dunia hii ukimwombea mtu mema Mungu anaanza na wewe. Lakini pia ukimwombea mtu mabaya Mungu anaanza na wewe pia. Wewe mbwa nini wewe? Kazi kuja sasa. Kama mna njaa zenu njooni mule muombe chakula hapa. Anko kashakuja na hela. Sasa nije nimuone mtu mwingine anakuja hapa, namtoa na panga hapa. Sheni. Sanze sasa. Sanze sasa. Imekuwa kama kwaya kuu. Anko, kuna mambo yanaendelea katika kijiji hiki. Sielewi kabisa. Nimesikia unatembea na wake za watu, unatembea na watoto wa watu, yani wewe huchagui, hubagui, kila unayemuona mbele yako unamuona kama saizi yako. Sasa naomba uniambie jambo moja. Haya mambo unayosikia ni kweli?
Trust me uncle.
Sijafanya chochote kile hapa. Sometimes unajua unapita barabarani alafu mademu anahitaji kupiga picha na wewe. Labda ile hali inawakwaza watu. Lakini ukweli kabisa mimi sijafanya chochote kile. Wana wivu tu na mimi.
Mimi ni mtu mzima na najielewa. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu wa kijiji hiki. Ni wazuri ukiwatizama kwa macho, lakini nafsi na roho zao zimejaa chuki. Kwa hiyo itakugharimu.
Kwani anko hawajapenda mimi kuja kijijini hapa?
Sijamaanisha hivyo, lakini ichunge tabia yako. We ni msomi, iheshimu elimu yako, usiwe na tamaa na vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yako. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa anko. Nitalifanyia kazi.
Sawa. Sasa mi natoka naenda shamba, na nikitoka shamba nitaenda shamba lingine huko nimeambiwa linauzwa. Kwa hiyo nikilitizama nikilizika nalo nitakuja nitakuchukua na wewe tuende tukalitizame, kisha dada atume fedha. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Na itakuwa saa ngapi?
Nikitoka tu shamba nitakuja.
Okay.
No, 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 no. Yeah.
Kiswadu mpenzi wangu,
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
kwani nimekukwaza kwa jambo gani? Eh? Hata inafikia kunidhalilisha kiasi hiki. Mbona usiniambie nilichokosea? Kiukweli imenisikitisha sana kwa hili jambo lilotokea. Na emu tazama, tazama mwenyewe. Petro, mtu anayekupenda leo kijiji kina taharuki kwa ajili yake. Kiswadu, kiukweli umeniaibisha sana. Na hata sielewi, sijui kabisa sura yangu nitaificha wapi kuepukana na hii aibu. Sielewi nitaficha wapi uso wangu Kiswadu. Tunakupenda.
Pole sana Petro. Unawaza kuhusu aibu? Mungu wangu. Wanza unawaza mapenzi ya kweli kwa sasa.
Mimi sina mapenzi ya kweli. Nilikuahidi.
Petro, mimi sikutaka kuolewa na wewe kwa ajili ya upendo.
Lakini uliniahidi.
Nilikuwa naolewa na wewe kuficha aibu ya kijijini, ili nami nijione tu kwamba ni mwanamke na ndoa yangu. Hivyo basi, yule mwanamume anipendaye kwa dhati ameshafika.
Kiswadu, sio wewe kutamka hivyo. Sio wewe. Yaani sio wewe. I know nasikia na ni kweli au naota?
Endelea kuota. Wanaume wenye nguvu zao na mashupavu watakuja kukuamsha.
Hapana. Hapana, usiseme hivyo. Unazidi kuniumiza. Mtu unayempenda anawezaje kusikia maneno mabaya kama hayo?
Tena unisikilize kwa umakini, sawa eh? Ukirudia tena kukanyaga mguu wako nyumbani kwetu na kuja kuniambia habari zako za ajabu eti Kiswadu nakupenda, nitakufanya kitu kibaya Petro, hautakuja kunisahau katika maisha yako.
Kiswadu, nakupenda. Siwezi kukoma kulitamka hili neno kwa sababu nina mapenzi ya kweli na wewe, na hata unajua hilo. Nitaongea neno gani jingine zaidi ya ndio nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda? Kumpenda umeshindwa kumpenda mama yako aliyekuhifadhi tumboni miezi 9, eh? Na amekuja amekuzaa, bado haikutosheka, akakulea, umenyonya ziwa lake, lakini ukaja ukaliacha. Iweje ukashindwa kuniacha mimi? Eh?
Kiswadu, upaswi kutamka hivyo.
We
Kiswadu.
hebu niache.
Kiswadu. Kiswadu.
She.
Mama, nakupenda Kiswadu.
No, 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 no.
Kupendaje jamani? Ah. Kiswadu.
Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Kiswadu.
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Kosa.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Nafurahi sana kukuona.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani.
Najivunia sana kuwa na wewe. Najihisi nikiwa na wewe nakuwa na amani sana. Alafu nataka siku nikupe zawadi.
Zawadi gani tena?
Tatizo lako una haraka sana. Muda ukifika nitakupa. Sawa?
Haya.
Umeelewa?
Kulikoni hapa?
Fresh.
Fresh. Huyu nani?
Sasa maswali gani hayo unaona mjini sasa? Huyu Kiswadu.
Najua ndio Kiswadu. Ni nani kwako mpaka amesimama hapa?
Kwa nataka mimi nisizungumze na watu.
Watu eh. Hapa ndo sehemu ya kusimama kuzungumza na watu. Si ndo maana yake wanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Au nataka kila siku tu tunagombana? Msikiza, mwingine sio lazima upige kelele hapa.
Ila nikapiga wapi makelele?
Mwamtumu, unapokuta watu wamekaa, basi kuwa mstaarabu. Unashindwa hata kusalimia.
Ah, unataka nikusalimie. Shikamoo dada. Shikamoo dada, itikia.
Kwa hiyo mnataka mpaka watu waone mnachokizungumza au mnataka mjaze watu shida yenu hapa?
Hapa ulipokuwa umesimama muda wote hawajakuona. Walioenda huku, wamepita, wameenda huku, wameenda huku, hawajakuona. Watakuona saizi baada ya mimi kufika hapa, si ndio? Eti huyu nani kwako mpaka mmesimama hapa? Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Sawa? Hapo unabidi uongee kitu ambacho kinaeleweka. Kati ya mimi na huyu Kiswadu, unampenda nani?
Sikia. Nampenda Kiswadu. Alafu nakupenda na wewe pia.
Nampenda Kiswadu, nakupenda na wewe pia Mwantumu. Mimi ukanichanganya na Ishombo. Wewe binti, wewe wewe
Mwantumu,
Hey, hey, hey.
Wewe.
Hey. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe. Tena shika adabu yako ikushike mshenzi wewe. Na wewe haya twende. Wewe twende kusimamia sasa.
Sasa Sanze anajifanya yeye ndo beberu, anajifanya yeye ndo kidume katika kijiji hiki, anajifanya yeye ndo mwamba. Sanze kamtongoza mke wangu.
Allahu Akbar.
Hakuishia hapo. Katembea na mke wa Kizigo.
Labda mimi nikutoe tu wasiwasi.
Ndio.
Huyo kijana ashamtongoza mpaka mimi mke wangu.
Unasema?
Mimi mwenyewe amemtongoza mke wangu.
Sasa kwa nini tunamwachia mpaka anatawala hivi?
Na kwa hapa kijijini sio kama watu wanapenda.
Ndio.
Watu wengi wanakasirika.
Na mimi nilishakwenda mpaka kwa mjomba wake. Kwa kuwa yule Mwefiusi nafahamiana naye. Nikamwambia ndugu yangu, Kwa taratibu anazokwenda nazo huyu mtoto, basi tukae mimi na wewe tujue tunafanya nini, tutamweka vipi sawa. Kilichonikuta Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Labda katika hilo swala mimi naomba niliingilie kati. Ndio. Hilo swala niachie mimi. Mimi nitalimaliza.
Tafadhali usije kumpiga. Kuna serikali.
Wala mimi simpigi wala simgusi.
Ndio.
Sawa? Nitampa hukumu ambayo ye mwenyewe akikaa anasema hii kweli nilichopewa ni hukumu nzito.
Mimi nakuunga mkono.
Wesanze nyumbani kwetu
Basi wala ina shida.
Kuanzia leo nakwambia nitakuwa na wewe bega kwa bega,
umezua balaa. Wesanze wewe wewe
Wala haina taabu.
unyayo kwa unyayo mpaka tumnyooshe.
Mimi yule nitamhukumu.
umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Fanya hivyo.
Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda.
Mjomba, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nasikia maumivu makali sana napokuwa nakojoa. Lakini pia kuanzia kiunoni kwenda kuchini nahisi kama kuna kufa ganzi.
Unasema? Mbona unitisha mtoto? Au una kichocho?
Kichocho?
Ndio.
Kwani kichocho mtu akiwa anakojoa nisikia maumivu makali?
Ndio, tena sana. Lakini sasa hilo la swala la ganzi kutoka kiunoni kushuka chini linanishangaza.
Wesanze nyumbani kwetu umezua balaa.
Sasa ngoja tuangalie kwanza, nikutafutie dawa za mitishamba nitakupangia unywe.
Wesanze wewe wewe umegombanisha wengi,
Sawa?
Sawa mjomba.
umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Mjomba! Mjomba! Oh, mjomba! Mjomba kwa jamani. Wewe mjomba
Wewe Sanze.
Eh.
Sanze.
Njoo mara moja mjomba.
Eh?
Njoo mara moja. Mjomba, angalia mjomba.
Sanze.
Angalia mjomba.
Njoo. Ndugu yangu, nimekuja hapa nina matatizo ndugu yangu.
Matatizo gani?
Ndugu yangu, mpwa wangu anaumwa sana sana. Kwa nimeona nije hapa mimi kama ndugu yako, naomba tuyamalize. Najua amefanya makosa sana katika kijiji hiki. Watu wengi hampendi kumuona, lakini yule bado mtoto mdogo. Unavyomuona pale, kwanza ndo kwanza anasoma bado. Anakuja huku kijijini kwa sababu ya likizo tu. Kwa nakuomba ndugu yangu, naomba mumsamehe.
Ina maana Unavyohisi wewe, mimi ndio mchawi nilomloga mpo wako, si ndio? Eh? Kwa ina maana yule amenikosea mimi tu peke yake?
Si kama na hiyo ndugu yangu.
Eh? Yule kakosea watu wangapi kijijini hapa? Karibu kijiji chote. Wanaelewa vitu kwa yule.
Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Usinifanyie hivyo. Eh? Yule mtoto ni mdogo. Yule malazi mlompa mwangalie. Mimi nateseka. Yaani mpaka nakuja mara mbili mbili mimi nateseka ndugu yangu. Nakuomba.
Mwefyusi, mimi naona badala ya kupunguza tatizo, wewe sasa umekuja kuongeza tatizo. Kwa sababu wewe ndio uliokuwa unasema kwamba mpo wangu mnamuonea wivu, ana simu nzuri, sijui ana nini, ndo kaja kuleta maendeleo, sijui mnafanya nini. Leo nasema yule mtoto mdogo. Wewe si ndio uliokuwa unamwekea uzio? Leo nasema mtoto mdogo. Eh? Na kingine ukaniambia, oh, mke wako wenyewe tumbo lake kubwa, aendani sijui na nani. Wewe si ndio ulikuwa unamkatalia? Haya. Mke wangu mimi amemtongoza, sawa. Je, kwa mke wa Kizigo katembea naye kwa ajili ya tamaa za kwa tamaa za mwili za mke wa Kizigo. Eh? Ulishamfuata Kizigo kumwomba msamaha?
Bado.
Sasa kama bado, kwa nini unakuja kwangu mimi na yule ametembea na mke wa Kizigo kwa tamaa zake za kimwili? Leo unanifuata mimi. Eh? Unataka mimi nikusaidie nini?
Sina la kuongea ndugu yangu. Siwezi kuongea lolote kwa sababu yamenifika.
Haya, Kizigo hajamuomba msamaha. Yule kijana kakosea watu wangapi hapa? Watu wangapi hapa kijijini? Sio watu wengi. Ulishai kwenda hata siku moja kuambia jamani mimi nimekuja sijui kwa ajili ya mkwangu? Ulishai kwenda? Sasa labda cha kukusaidia, kwa sababu wewe unabeba mzigo kwa ajili ya mpwa wako. Cha kukusaidia mimi, kama unavyosema, sijui kama ndugu yako, anza kwa ombe msamaha wote huko unasema waliokuwa shinani, acha mimi nipe cheo cha tawi. Ukimaliza huko shinani, mimi tawi ndio nitakuwa mwisho. Kinyume na hivyo hakuna kitu kitachoendelea hapa. Yangu ndiyo haya.
Lakini mimi ni ndugu yako.
Kifupi ni haya. Maliza kwa wengine wote, mimi mwisho.
Ndugu yangu, lakini wewe ni ndugu yangu.
Udugu huo unaufahamu, lakini wewe ndio uliovunja udugu huo. Sasa ukitaka kuunganisha udugu, kaanze tena kwenye shina, utakuja kwenye tawi.
Wesanze nyumbani kwetu umezua baraa. Wesanze wewe umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Mimi nafikiri ni hayo. Niletea dharau bwana. Hizo nyumba si nini dharau? Eh?
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Jenga nyumba zenu basi.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi. Wesanze nyumbani kwetu umezua baraa. Wesanze wewe umegombanisha wengi,
Unajua ndugu yangu, mimi ni mtu mzuri sana, ila mwanzo hukunielewa. Sasa hivi hapa mimi ningeshakutimua vibaya sana kama wewe ulivyofanya awali, maana ulikuwa unafurahia sana mambo yote alikuwa anayafanya mpwa wako. Sasa unafikiri mimi nifanyeje katika haya matatizo yalikukuta?
Kizigo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Mpwa wangu amewakosea sana, lakini pia malazi aliyokuwa nayo yule kijana ni makubwa. Yule bado mtoto mdogo, malazi mliompatia ni zaidi ya uwezo wake, lakini hamumtesi yeye. Ninayeteseka pale ni mimi. Mimi ndo nimeubeba ule mzigo. Hatulali, mtoto anasikia maumivu makali sana. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanadamu. Mwanadamu yoyote huwa anajifunza kusamehe 70 mara 70. Mpwa wangu amekosea sana, nalijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mumsamehe.
Kweli. Lakini siku zote wanasema kila mtafuta janga hula na wakwao. Kwa yote yanayokukuta hayo, amlali, amfanyi nini, unateseka wewe, tulishayajua. Mimi nikashangaa, uliongea mengi sana. Ukimwombea mtu shari, Mungu anaanza na wewe. Sasa sijui, naona ameanza na nani sijui kati ya mimi na mpo wako. Lakini yote haya siwe mengi. Mimi nafikiria upambane nayo. Maana sina la cha kukusaidia. Kwa sababu mwanzo uliona yeye yuko sahihi sana. Lakini nafikiria sana. Hata mimi nikisema nikusamehe, mpo wako alishawakosea wengi sana. Sio mimi peke yangu katika hiki kijiji. Nafikiri tu nikimsamehe mimi basi itakuwa tayari matatizo yake yameisha. Cha kukupasa wewe kufanya, uende kila nyumba ukaombe radhi. Kwangu mimi nishawasamehe. Niko radhi sana. Tangu unafika na mapanga mengi tu ndani mle. Nadhani ningeshatoka hapa usingekuwepo. Msamaha wangu mimi umeshapita. Tafuta msamaha kwa wengine. Wakikusamehe hao, nadhani matatizo yake yatapona.
Kizigo, sina jinsi. Ameshanikuta. Natamani niwaite wote kwa pamoja ili nilimalize hili swala. Niwaite tukutane, ili kama kuna chochote tulipe, ili mtoto apone. Maanake siwezi kumrudisha mjini akiwa hivyo.
Hilo la kulipa sidhani kama lina nguvu sana. Chenye maana hapo ni watu kusamehe kutoka moyoni tu. Utakapotuita mimi nitakuja, kwa sababu mimi nishawasamehe.
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kuchukua maamuzi bila kujua kitu chochote ni kitu kibaya sana. Nimehangaika.
Pole sana.
Nimehangaika sana. Natamani mtoto apone, arudi tu kwa dada.
Mchana kutwa unaegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi yako.
Asanteni kwa kunipokea kwa upendo. Mimi nimekuja, lakini kikubwa hasa kilichonileta hapa kijijini ni kumwombea mwanangu msamaha kwa mambo ambayo ameyafanya hapa kijijini. Kiufupi, mwanangu anaumwa sana, tena sana, mpaka nimechukua jukumu la kutoka huko mjini kuja hapa kijijini, ujue ni jinsi gani mimi naumia kama mzazi. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni mumsamee mtoto wangu na mimi mwenyewe pia mnisamee, maana mimi ndio mwenye kile kizazi.
Sawa sawa. Kusema za ukweli, mimi nisiwe mnafiki. Hata kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu nishamsamehe, lakini la sivyo nisingefika hapa. Sababu kuchezelewa mke wako sio swala la mchezo, iliniuma sana. Lakini nikakaa nikafikiria, na muda mwinginewe kwa hekima za Bwana Mwifyusi alikuja na kuongea na mimi na kumfikiria na jinsi nilivyomfikiria kijana mwenzangu jinsi anavyoteseka kuuguza, nikasema hapana, haina haja, na kama kosa hata mke wangu analo, lakini kwa nini yeye nimemsamehe? Kwa nini nishindwe kumsamehe yule kijana? Nikasema haina shida. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kikao leo nimefika, mimi nimemsamehe. Sijui mwenzangu.
Mimi vile vile kutokana na ujio ule ukuja nao mama na utaratibu ule uchukua, naweza ngasema kwamba sina budi kusamehe, na vile vile na ujio ule kuja nao kwa mara ya pili alokuja nao ndugu yangu Mwefyusi. Maana mara ya kwanza tulifarakana tukafikia pabaya. Kwa sababu hakuna kitu kinachoniuma kama kusema sisi masikini tunamuonea wivu mpwa wake. Sisi wa kumuonea wivu Sanze. Kwa kweli ile iliniuma sana. Haki ya Mungu, nilikumbuka misemo ya wahenga ya kusema kwamba utu wa mtu kitu, bila kitu ni kinyama cha mwitu. Mwefyusi tulikuwa tunashirikiana shughuli zote mimi na yeye. Leo kuja kumpa jeuri ya mashamba yale Na kusimamia pale zile mashamba na nyumba, anasema sisi maskini tunamuonea wivu mpwa wake. Lakini nikiangalia maisha nyuma tulipotoka mimi na Mwefisa kuwa hivyo, tukaangalia chanzo nini? Chanzo ni mwanao Sanze amefikia anamtongoza mke wangu bila kuangalia lile tumbo. Eh? Mimi kweli iliniuma sana sana. Eh? Sasa ikiwa ndugu yangu Kizigo, maana yeye Kizigo mke wake ndio ilishafikia mpaka kufanya uchafu huo. Kizigo amesamehe, mimi nitakuwa nani nisisamehe? Mimi mwenyewe nasema nimemsamehe. Kiukweli mimi ndio niliotoka na nikachukua na wenzangu wengine nikatoka tukaenda kwa mtaalamu kwa kuona mambo yale sasa ametukalia hapa. Na kweli tukalia hapa. Mtoto wako alikuwa hashikiki. Baada ya kwenda kule na kufanya kila kitu, kuja kurudi niangalie ile hali ya mtoto nikasema Hamadi, hili swala sasa limekuwa zito. Mimi nikajua itakuwa kawaida kawaida. Kuona ule mzigo uliokuwa nao mimi mwenyewe tena nimeingia na imani. Nami pia nilikuwa naomba kikao kama hiki ili tusameheane mambo yaishe. Nakumbuka tena misemo ya wahenga wanasema kwamba kifumbe cha mgongo tuyache hayo yapite, tugange yajayo. Mimi yule mtoto nimemsamehe, ila tu yule mtaalamu alisema ukija hapa sasa, kama ukitaka kuja kumuokoa uje na chochote. Na mimi ukiangalia hali zenyewe ndo kama hivi. Sasa katika kikao hiki, kama utakuwa uko tayari au mko tayari, kipatikane chochote tupeleke kule tumalize kabisa masuala haya.
Sawa, mimi nimekubali, nitatoa hiyo pesa maadamu tu mwanangu arudi kwenye hali yake, maana yule ni kijana mdogo sasa, na ile hali aliyokuwa nayo kiufupi inaniuma sana.
Kama hilo kama hilo litawezekana kuhusu masuala ya hela, mimi nafikiri sina tatizo. Au bwana, mimi nasema
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Bwana, shuka chini, shuka chini, shuka chini.
Vua begi. Vua begi hilo.
Bwana mdogo wewe.
Lakini
Keplas, vipi? Kiburi cha familia hii kimewaponza.
Kamata huyo.
Lakini
Bwana, nyanyuka.
Tembea huko, tembea. Tembea.
Dada. Dada.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani, ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha.